Nilipokuwa nimekueleza ndugu mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji pote mahali ulipo unapotufuatilia moja kwa moja Jamii Radio 91.0 Jamii TV, tulipokuwa tumekueleza kwamba sherehe hii tunakuletea, huyu ni County Commissioner akifungua rasmi.
Nichukue nafasi hii ili rasmi nianzishe msafara hii, tutembee kwa pamoja, ili ndiposa watu waweze kukumbushwa ya kwamba siku ya leo ni siku ya kukumbuka maafa na madhara ya gonjwa hili la ukimwi, na pia kuweza kujipanga kuweza kuishi na mambo haya kwa kutumia dawa, kwa kuangalia tumepimwa na kuhakikisha tunajua hali yetu na kadhalika.
Msafara huu unaanzia katika hospitali ya Lodwar Level 5 na utakuwa ukizunguka katika municipality yetu ya Lodwar moja kwa moja, lakini dada hapa namuona mmoja atakuwa akitufundisha moja kwa moja tu na anatueleza umuhimu kwamba bidhaa alizobeba tukitaka tunapokea kutoka wapi na umuhimu wake pia.
Mnakaribishwa hospitali upate hizi kondomi, ni za bure, hatuuzi, na ninawaarifu ya kwamba ni mzuri uzitumie hizi kondomi kwa sababu itakusaidia kwa njia mbalimbali. Venye tulisema hapo awali, itakusaidia usipate magonjwa mbalimbali kama HIV ama virusi vya HIV. Pia itakusaidia usipate magonjwa kama vile STI.
Wachana na kule mwanzoni, sasa hivi tunapata na ndugu mmoja na anatueleza siku hii ni siku muhimu namna gani, mambo gani aliyotekeleza na mambo yapi ambayo leo amefurahia kuyaona yakitendeka Kenya nzima na ulimwengu kwa ujumla.
Ni kwamba ukimwi uko na lazima wajikinge na wajitahadharishe pia, na kwamba ni vyema kama wana youth wajue ya kwamba kuna ukimwi na lazima wajijue na wajipime na wajue hali yao.
Kwa hivyo ni mbinu gani tatu ambazo wanaweza wakatumia kuhakikisha kwamba wanajikinga na janga hili la ukimwi duniani kuongezeka?
Kitu ya kwanza, kabla mtu hajajamiana na mtu ama hajaanza kuwa na ule urafiki wa mtu, lazima kwanza yeye mwenyewe awe mwaminifu. Ya pili, na iwapo kwanza kama yeye mwenyewe ameona ya kwamba hawezi akajizuia, basi akanaweza kuja akatumia kondomu, mpira ya kondomu. Na pia kama hajui jinsi ya kutumia kondomu, aweza akatembelea katika facility.
Daktari, moja kwa moja tu, pengine hii vitu wanafungua namna gani? Tumeona kuna mahali pengine pako serrated, mahali pengine pako smooth. Hebu tueleze.
Kuna sehemu ambayo ni soft na kuna sehemu ambayo iko the serrated part, the rough part. So utahakikisha umeifanya hivi na unaisukuma iende kando kidogo, kisha unaifanya nini? Kisha unakata. Sababu ya kuisukuma ni kuhakikisha kwamba wakati umeirarua usiikate kondom na usiikate kwa haraka. So wakati umeikata namna hiyo, unaichukua, unaisukuma na unaweka kwa mkono. Ukishaweka kwa mkono, condom iko already na lubricant, iko na mafuta yake, kuhakikisha kwamba ili wakati unaivaa hauna ugumu wa kuingisha hiyo condom. So utaishika namna hii, kisha unafanya nini? Kisha unavalia. So hiyo ni hali ya kuivalia, hiyo ni somo ya kuivalia condom. Ya pili, kwa vijana na wale watu wengine, mimi ninahimiza kuna njia mbili za kukuzuia wewe usipate virusi. Njia ya kwanza ni hiyo nimesema ya condom ambayo nimefundisha mpaka jinsi ya kuivalia. Ya pili, kwa mfano umetumia hiyo condom na hiyo condom ikapasuka, ama kwa bahati mbaya uliikata. Na wengine wanatumia condom kisha baadaye amefanya mapenzi, baadaye anagundua kwamba hiyo condom imefanya nini, imepasuka. Tafadhali usikawie, ninaomba uje hospitali, tembea katika hospitali yoyote. Ukifika mahali pale unaweza ukajieleza kwa daktari, ama kuna kama yule ambaye ulifanya mapenzi naye unamjua na yuko karibu na unaweza kuja naye hospitali, unaweza kuja naye hospitali mkaweze kupimwa. Kama yule mwenzako ulifanya mapenzi naye ako negative, ni vizuri utapewa dawa ya PEP. Kama atakuwa alikuwa ameathirika ana virusi vya HIV, wewe utapewa dawa ya PEP kabla ya masaa 20, kabla ya masaa 72. So ukipewa hiyo PEP utakunywa kwa siku 28. Hiyo dawa ni ya kukuzuia wewe usipate virusi vya ule mpenzi wako ulifanya mapenzi na yeye. Hata kama ule ulifanya mapenzi na yeye ameenda na labda haumjui, wewe kuja hospitali ili tuweze kukusaidia upate PEP. Ya pili, kuna PrEP. Kuna watu wana tabia ambayo inawaweka katika hali ya kujiexpose kupata virusi. Kwa mfano kama wewe ni sex worker, nasema kwa mfano kama wewe ni sex worker na unaona ya kwamba kila wakati labda sitatumia kondom.
Wakati mwingine najipata labda nimefanya mapenzi bila kutumia kondom. Ama mimi nina mpenzi wangu ama nina mume wangu, yeye ni mwathiriwa wa virusi, ako kwa dawa na mimi niko HIV negative. Unaenda unapewa dawa ya PrEP kukuzuia wewe usiweze kupata virusi za mpenzi wako. Wewe utakunywa dawa ya PrEP kila siku, si kwa siku 24 kama PEP. Hiyo inaitwa PrEP. So PrEP utakunywa kila siku hadi ile siku utajua ya kwamba nataka kujitoa katika hiyo hali ya kujiexpose.
Na basi msafara wetu unaelekea moja kwa moja hadi jukwaani ambapo sherehe hii inafanyika moja kwa moja, na hapa tutapatana na wa kwanza atakayezungumza wa kwanza ni MOH hapa Lodwar Referral, moja kwa moja ndio huyo.
Kwa wale ambao tuliwapoteza, na pia kutia motisha wale ambao katika matibabu kwamba ugonjwa wa AIDS ama ukimwi sio ugonjwa ambayo inatishia, ni ugonjwa ambayo iko na dawa, na katika facilities zetu zote za Turkana za Kati na Turkana County tuko tayari kuwasaidia.
Baada ya kutoka hapo moja kwa moja tu kwingine huku kando, tutapatana na County Commissioner mpya sana aliyeingia afisini hivi majuzi na anatupiga ukweli umaarufu kabisa. Hebu tumsikize jinsi anavyotupa uhondo.
Athirika zaidi. Sijui ni kiu ya nini wako nayo. They are so thirsty. Thirsty, yani wako na kiu mingi sana. Eh? Hii vitu hakuna mahali inaenda, my friend. Eh? Tuliza, tuliza boli. Eh? Kama ulizaliwa msichana ama mwana, hiyo kitu uko nayo mpaka siku ile unakufa, tunazika wewe. Tukiangalia tunaona ndio hiyo, tunafunika wewe chini. Sasa haraka ya nini unataka kutumia upeleke wapi? Tumbukia kila mahali, kila mahali. Hii bunduki yako kila mahali risasi to, to. Thing now which comes in. Vijana nimewaomba tuwe na subira. Fungia hii nini yako kidogo kidogo. Tulia bwana, tuliza boli, uweza ni mdogo. Hakuna haraka. Na msichana, wewe unakuwa mtia nanga katika kila bandari. Ipata hapa umetia nanga, hapo umetia nanga, hapo umetia nanga. Inakuwa namna gani? You want to swallow all these things, utawezana nayo? Yaani umeze hii, umeze hii, mrefu, fupi, mnono, yaani yote unameza. Na unataka kuishi dunia hii? Eh? Tusaidiane. Eh? Tamaa ya pesa, tamaa ya, take your time. Wachana na hii hali ya no blessing. Hakika haraka haraka hii tuko nayo ndio tunaweza tumepatikana na mambo mengine. Lakini sasa hii vitu mimi nasikia hapa mimba za mapema na ninaona inakithiri, inakithiri, inakithiri. I think the time has come for us to partner and stop talking about certain things. I want to be a county commissioner who will go down in record as a person who has made life very difficult for those men who use their things to mess up kids. Wacha tusumbuane. Hiyo nayo nataka kuambia watu wa Turkana wazi wazi ya kwamba we are going to follow. Mimi najua hii vitu unafuata wengine na tunataka hii vitu iwe registered na iripotiwe kwa polisi. Baada ya kujifungua, County Police Commander, tuko na ile process na CCIO. We have that process ya kufanya nini? DNA. So if the DNA is done and it is confirmed that ni huyu tumbo kubwa hapo hapa, we grab that tumbo kubwa tusukumane naye, then we stop this thing. Mambo ya story, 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 story saa yote, what will we do? System to the what? Sasa wewe ukikata mtoto ya mtu mkono, umepiga yeye, macho ilikuwa inaangalia mbele, sasa ingine inaangalia nyuma, ingine inaangalia juu. Sasa nataka tukuache namna kwa sababu nilipa mbuzi 100. Hatuwezi endelea namna hiyo. Let us look at things from both perspectives. Kwa sababu wakati unaharibu huyu mtu, na wanawake, si ati wanaume ndio wanapiga, hata wanawake wako mbaya sana. Mwana ya kwanza wasichana yetu hapa hata kero wengine ni kali sana. Sasa piga wewe na fimbo mpaka unashangaa ni kitu gani? Eh? Anatwanga wewe, nimeona. Wacha kujificha, mnasema wazee ndio wanapiga watu.
Nikiwa hapa Mbwembwe za Live moja kwa moja, la kwangu jina ni Silas Rubani. Tupatane saa 1 kwa taarifa kamili za Radio Jamii na runinga yetu ya Jamii TV. Bye bye.